Mnasikianga radio Baba Shirandula peke yake. Hiyo si peke yake ndio akona radio.
Eh? Eh?
Wewe ulikuwa unasikianga radio ya babako.
Eh? Unasikia wapi na takuua?
Ilikuwa inajiita nini?
Ilikuwa inajiita Philips.
Vi?
Philips.
Eh?
Philips alafu ilikuwa iko na bao huku nyuma.
Eh. Ile
Wanaweka majira, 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 majira.
wanaseti majira.
Hiyo ilikuwa ni ya majira.
Station zilikuwa ngapi? West station.
Station ilikuwa ni moja tu.
V VOK.
VOK. Hiyo inamsema ni Voice of Kenya.
Voice of Voice of yani hao watu wa Kenya wote walikuwa na voice moja.
Kenya. Eh,
Hiyo ndio ilikuwa radio number 1.
hiyo ni kwa number 1.
Unakumbuka mtangazaji kweli?
Ah, siwezi kumbuka hata mmoja.
Ikakuja radio namba 2. Inajiita nini?
KBC.
In full?
Kenya Broadcasting Cooperative.
Copper? Si corporation?
Cooperative. Cooperative.
Cooperative.
Mm.
Lakini hiyo station ndio ilikuja ikanipa wasiwasi.
Kwa sababu gani?
Wewe unakumbuka ukiwa mwanafunzi?
Eh.
Hiyo asubuhi asubuhi. Alafu hiyo station ilikuwa inafungua kwa unajua saa ngapi?
Mm. Mm. Eh. Saa 6.
Inafunguliwa?
Saa 12.
Na kawimbo kenye kalikuwa kanafunguliwa nayo. Kenya hii.
Kenya inji yetu, Kenya inji yetu ya
Titi. Titi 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 titi. Alafu baada ya hiyo unasikia ati
Ti.
sasa iko kompyuta ama kwa keyboard?
Ilikuwa ni redio inafanya ti. Sasa ni news wanataka kusoma. Mpaka wangeweka hiyo ni alarm.
Hiyo ndio ilikuwa station ya kina Leonard Mambo Mbotela.
Mbotela. Bas!
Hao ndio vigogo.
Leonard Mambo Mbotela. Hao ndio vikoko wa KBC.
Vigo wa KBC
Vikoko wa KBC.
ndio walikuwa wanatangaza.
Ndio walikuwa wanatangaza. Enzi zile za Moi.
Lakini wakati ya Moi mambo yalikuwa mazuri.
Mambo ilikuwa mzuri. Wacha nikwambie shida penye imetokea.
Wapi?
Shida imetokea kila mtu kufanya vyake. Wamekubalisha kila mtu kufanya vitu zake.
Yaani wakaweka mambo na public, yani publicly.
Public wakaweka vitu ati ni publicly. Sasa ndio hiyo imeleta shida. Ikaleta station Kameme Inooro, wakaweka Teborebe, West FM Mumo.
Kameme, Inooro, West FM. Wamekuja wakaenda na unaona mheshimiwa Nangabo mwenye alisema tu waliweka walirusha ama waliweka.
Walirusha utamu.
Yeye akafungua yake ati sasa
Ati sasa ni radio. Kwani hii ingine si radio?
imebaki
Hii ingine kama hii bwana. We uliwahi ona wapi kitu kama hii? Hii uliona wapi?
hizo ni old school.
Hii uliona wapi? Uliona wapi?
Oh, ulisikia wapi radio kama hii hata?
Uliona wapi radio kama hii? Alafu anatuambia ati sasa radio. Sasa ni vitu gani? Sasa ni vitu gani? Na sisi tunajua radio ni radio.
Na hiyo wakati, yani hiyo wakati mimi nakumbuka wakati ya Moi, ungetangaza tu Moi kwa radio, wewe unawekwa ndani.
Hiyo ilikuwa ni direct.
Direct entry mpaka police station.
Hii unawezaje taja jina ya Moi?
Unatajaje jina ya Moi? Lakini siku hizi ati oh Kibaki, oh sijui Moi, oh Ruto, oh Uhunye, au ma DVD, oh Raila Odinga baba.
Ati oh Mo, oh Ruto, Unye, oh sijui ati oh ma DVD, oh ati Baba Rao. Vitu gani hii?
Hii mambo iliharibika. Mambo alituharibika.
Alituharibu kutuharibu. Mambo ikaharibika, ikaharibika. Kenya ikakuwa sasa si Kenya.
Kenya ikakuwa nini?
Kenya ikakuwa ni Kibera.
Yaani
Kenya ikakuwa ni Kibera, si Kenya.
yenye tuwanaweza tusema kama kiberiti.
Ndio hiyo sasa. Yaani mumeshikana hivi ni kama mamonyoe.
Mama mwenyewe ni yule anapatikana kwa mchanga.
Hiyo vitu yenye nashikana.
Na unajua chukuni, yani lakini hii maisha ilikuwa tamu sana wakati baba ameweka redio yake hapo juu, yeye akanachunga ng'ombe.
Na chuku basi tuchuku ni tuchukuru.
Wewe umekaa hapo chini kwa lupuhuru.
Unasikiza
Unajua hiyo lupuhuru? Yaani hiyo vumbi. Na uko na kinyasa, unajua ile kinyasa ya torch? Unajua kinyasa ya torch?
Bas.
Yaani huku nyuma iko na torch.
Iko na tochi huku nyuma imeisha.
Unakaa hapo kwa mchanga uko na
Yaani ni mahali hewa inaingilia.
ventilation.
Ni ventilation. Hiyo ilikuwa ni ventilation.
Chukuni.
Chukuni, alafu chukuni naye inapata mahali pa kuingilia.
Ikingo. So,
Soft, mahali soft, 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 soft. Hapo ndio inaingilia.
lakini maisha pia kidogo ilikuwa tamu.
Ah, maisha imekuwa tamu.
Haikuwa ya gharama. Lakini siku hizi mtoto anakuambia mama, sijui nataka swaga, ati ulofa
Achana. Ati nataka sijui wanasitaje hiyo vitu, wanasiita namna gani?
gani?
Hii vitu yenye wanasema wanafaa zinashika huku chini ni kama mtu amefungiwa, mtu akihara na rongi inafungwa huku chini.
Ati
Hiyo vitu zinaitwaje? Zinaitwaje?
pipe
Pipe, pipe, pipe. Sasa nikashangaa, pipe ni ya gari, pipe ni yani pipe imekuja mpaka kwa mtu.
wamekuja, lakini watu wa factory na wakuja sijui unfinished. Hii unfinished na
Ndio hiyo sasa ati unfinished.
Sasa hiyo ni vitu gani wewe ukiona?
Uliaivaa hiyo nguo?
Mimi sijaiva na siwezi vaa ni finish it.
Mimi nang'ara, unapata mimi nang'ara tu hiyo nguo yangu kubwa, ni kubwa tu, haina gharama, una ya adabu, mnaweza fahamu wawili.
Ya adabu. Eh.
Lakini ile ya watoto unapata ni kitu ndogo, yani umefinya hivi, afanya tu tunafanya
Mm. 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 Hiyo hiyo sasa.
vitu ikakuja tu mini skirt.
Ati mini sikati. Kwani mini sikati ndini ndio wanasema ati ndio nini?
Ah, si mini skirt, si mini skirt, ni mini skirt.
Eh, si minister. Mimi nilikuwa nimesikia ati wameleta yenye inaitwa minister. Nilikuwa naenda kununua. Afadhali uvae skati yenye inaitwa minister kuliko kuvaa skati yenye inaitwa gavana na ni mwizi.
Sasa ya mini si?
Minister.
Ah, ni mini skirt.
Oh, ni mini skati.
Yani mini, yani inafinya, yani mini alafu mskati.
Oh. Eh. Eh, eh.
Yani mini alafu mskati.
Oh, ati? Oh, oh.
Yani mini skirt.
Yaani mumini alafu kusikati ebweni.
Alafu mskati. Ndio kweli kuskati.
Oh, ebweni kusikati.
Eh.
Oh. Yeah.
Alafu na hizo zile.
Nisira?
Lakini yani
Siriti ni mkato. Ndio wanasemanga mkato ama ni vipi? Hiyo yenye imekatwa huku nyuma.
mkato, hiyo mkato hapo na inaonyeshanga ni
Ah, inasema ati you see me out.
you see me?
Out.
Si in. Ah, ni in, ni in.
Hapana, huwezi ona on in.
Wacha kutudanganya.
Mimi nilikuwa nadhani unasema ati ni see me out.
Ati you see me out.
Kumbe ni see me in.
Lakini nyinyi mliharibia kampuni. Madam, mliharibia kampuni.
Na nini?
Mliharibia kampuni.
Na nini?
Mliharibia kampuni.
Na nini? Kampuni tumeiharibia.
Yaani mkakuja mkaharibu wasichana siku hizi hamvai bra.
Ehe. Tunavaa nini?
Hamvai bra. Mpaka wakakuja wakabadilisha hiyo bra inaunda ikakuwa ni mask.
Tunavaa nini? Oh, saa hiyo brand imewekwa maski.
Kwa sababu hiyo kampuni hizo vitu zilikuwa zimejaa kwa store, hakuna mtu wa kununua, ikabadilisha ikakuwa hamvai bra.
Oh, sasa hatuvai bra. Ehe.
Sasa ikakuja tena
Sasa mimi nakuuliza vile tuvai bra tunawacha tu matiti na rerecha.
inaokelea tu huko ndani.
Matiti inaokelea tu inarerecha, inarerecha.
Inaokelea, inaelekea tu huko ndani.
Mhm.
Mkakuja mkaribu maneno ati sijui paika.
Mhm.
Unakumbuka paika?
Mm.
Paika zile nguo zinapana ni mrefu kidogo.
Eh.
Mkaharibu.
Tukasiita aje?
Mkakuja mkaachana nazo mkavaa sijui nyinyi ndio mnachoma chini.
Mm.
Mkakuja mkaanza kuvaa tu ati kale kapacha pacha peke yake.
Pacha mu?
Hiyo ndio hapana pacha.
Hadi mapacha. Mm.
Sasa ni pacha yani inashika mapacha.
Oh, inashika mapacha.
Eh.
Oh.
Yaani hii inashika mapacha, hii ingine haishiki. Hiyo ingine wewe ndio unajua. Ah ah.
Oh, nimejamasa.
Excuse.
Ni tumejamasa.
Eh. Sasa mkaharibu maneno.
Ehe. Ehe.
Mkaharibu maneno.
Eh.
Tunabakingi tunaumia.
Eh.
Inawasaidianga na mnawarahisisha kazi ama
Sasa mi nakuuliza ndugu, sisi tuliharibu maneno, lakini sasa vile tuliharibu maneno na nyinyi mkafuata, pia nyinyi mkaingia kwa kuharibika.
tuliharibika wapi?
Nyinyi mkaharibika. Siku hizi naona mpaka mnaenda mnawekwa laini kwa kichwa, mnawekwa vipuli kwa masikio, vipuli inaitwa kofuli ama ni vini?
Vipuli ni? Mimi sijui umesema vipuli.
Ni vipuli mnaweka kwa masikio, unaona? Mpaka saa hii mumefika, yani mnaweka, mnaanza kupaka mdomo hii, mnachota hii rangi ya nini, mnapaka mdomo.
Nyinyi ndio mlito mnapanga.
Si sasa nyinyi ndio mlifuata, hata nyinyi mkaharibika.
Sisi we are naturally we are naturally
Naturally fearfully, oh, yeah, naturally fearfully made.
and fearfully made.
Eh? Yani wewe ndio unaitwa Medlin.
Ni made.
Ni meti.
Yaani kuundwa.
Oh, nilikuwa nimesikia.
Lakini nyinyi mko factory
Ehe.
naturally destroyed.
Ehe. No, sisi tuko organized.
Organized aje?
Tuliorganiziwa, Mungu alituorganize tukakuwa kitu.
Hata mjije Mungu akakupea ile kitu natural tu, yani sura natural, yani sura personal.
Lakini ukiniangalia ndugu, kuna mahali umeona mimi ati niko nimeharibika.
Yaani naomba upike upeane habari kwa wale wengine.
Mimi niko tu niko mimi mtoto tu nimeumbika tu vizuri, nimevaa tu vizuri, nimekaa tu vizuri, naongeanga tu vizuri. Yaani hii mambo yote huoningi. Mimi mwenyewe tu hata vile nimekaa hivi ndugu, hata tumekaa na wewe hivi. Yaani wapi penye umeona nimeharibika? Mimi mwenyewe niko organized. Nimeumbwa nikaumbika. Alafu narudi kusema ati mimi niko destroyed. Nani ali destroy?
Madam, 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 madam,
Mimi nakuuliza, ni destroy. Mtoto tu mzuri, mzuri, mtoto tu mzuri, mtoto tu ameumbika akaumbika tu, yani mingi mingi.
madam, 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 madam. How many times have I called you?
Siri.
Then why are you not listening?
Oh, I'm listening.
Madam, mimi, I was just wanting to know if I didn't mean to hurt you in one way or another.
Mm. Oh. Mm. Oh, lakini ulikuwa unaongea busiru. Unajua hii maneno yenye wanasemanga ati mtu unaongeanga busiru.
Musiru ni mtu mwenye anaongea ovyo ovyo, aelewi kitu yenye anaongea. Yaani anaongea tu aelewe ati ameongea. Lakini mi niko tu sawa, mi niko sabamba. Wapi penye niko na sita? Waende saa hii kama nimiko na sita waende wanitengene, wanitibu tu saa hii na wanitengene. Wapi penye umeona nimeraruka waende wasione?
Madam ukibarikiwa na madam ukaacha ukibarikiwa na sura ukabarikiwa na sauti.
Mimi nimeumbika vizuri.
Na unajua wewe unaweza kuwa una sita lakini unaletea watu wengine sita. Wewe uko na sura, uko na mwili mzuri, uko na sauti mzuri.
Sasa
Mwenyewe ukitembea mtoto unabarikiwa. Lakini jua hii ya tano hii ya tano yenye maangalia juu. Mungu anaiona. Hii ndio inaharibu. Hii ya tano hii unaharibu hii. Hizi nne zinaharibu hii ya tano. Ambapo ni sisi.
Oh.
Umeumbika, uko na sura mzuri, unapendeza, unang'ara, unaharibu hii ya tano.
Ya tano ndio nini?
Na hii ya tano ni sisi.
Oh, nyinyi ndio tano. Ama hii ni yenye mnasemanga tano tena?
Sisi wa mwisho yani.
Oh, oh.
Hii ndio tambo ama kum.
Oh, pole. Sikuchuanga ati nyinyi ni wa mwisho. Mimi nachuanga nyinyi ni wa kwanza. Lakini umefanya vizuri leo kunichurisha ya kwamba nyinyi mnakuanga always mwisho. Nyinyi ni wa huko mwisho.
No, we are always right. Yani right mkono ya kwanza yani.
Lakini hii iko right na iko left. Hii iko right na iko left.
Yani we are always right. Unajua women we are always right.
No.
Right?
Sasa sikia. Mtu asiwahi kukudanganya ati women is always right. Ikiwa kuna watu wabaya hii dunia na wameharibu hii dunia, hata Mungu angekuwa karibu angeimaliza, ni wanaume.
Tulimaliza nani?
Dunia Mungu angekuwa karibu. Hata wacha ajifiche hapo juu.
What?
Hapo juu hapo. Bure angekuwa hapa ndugu. Sasa Mungu angekuwa ametumaliza. Wanaume mumekuwa vitu mbaya. Vitu mbaya sana mumekuwa, hata si vitu mbaya. Poison, sumu. Unajua sumu? Umeona kwa hii sumu ya kuua nyoka? Sasa hiyo ndio wanaume mumekuwa. Mumetuumiza, mumetuumiza, mumetuumiza.
Sumu ya kuua nyoka.
Mumetuumiza wanaume. Lakini tunawavumilia, lakini nyinyi muone. Lakini penye tumefika. Penye tumefika. Tunaenda kubadilisha. Mutaumia.
Madam tunaumia, tunaumiza aje? Tunakutoa kwenu. Mlikuwa masikini, unaumia, haukuli, hauoki. Nakuja na kununulia nguo, na kununulia malazi.
Sikia, sikia. Nyamazia hapo. Si ati kwetu sikukuwa nakula, na sikukuwa nalala, na sikukuwa ninavaa. Ukinichukua kwetu nilikuwa na manguo, nilikuwa nimekula vizuri, nilikuwa nalala vizuri. Kenye nimekuja kwako kupata ni shida.
Nini?
Shida.
Madam, hakuna shida. Madam, sema madam, ambia tu dunia ukweli.
Sikia, nimetoka kwetu mimi. Sikia, nimetoka kwetu mimi nimenyoroka kunyoroka. Nikifika kwako ninakuwa sikirepu.
Madam, nini ilikutoa tu ukatoka na miguu yako mbili na mikono yako mbili na macho yako mbili na mapua yako mbili?
Sikia ndugu, sikia ndugu. Unajua nini?
Sijui.
Mwanaume kama hana mimi hajakamilika. Mimi nakuja kukusaidia penye huwezi fikia.
Wapi?
Ni vitu vingine huwezi fanya kama mimi niko. Ndio sababu nyumba inaitwa ni ya mwanamke.
Yote tisa mimi nimetoka. Wacha niondoke.
Unaelekea upande gani ya kaskazini mashariki? Upande gani ndio unaelekea?
Upande wa mbele na kuna kwa upande upanga wa Mungu kweli ni waja waweza kwenda juu kwenda chini, upande wa mataifa yote.
Sasa unaenda juu ama upande wa mataifa yote?
Waeza, yani waeza kwenda juu, waeza kwenda chini.
Sasa kulingana na hiyo maneno ndugu, hii ndio ulibarikiwa na.
Mata
Asante, tutaonana mwaka kesho Mungu akisaidia.
msifikirie Sarandro venye alienda na kila kitu.
Alienda na alikuachia.
Tulipaki. Asante, barikiwa.
Asante.
Unaweza kata.